Mnandi Mnandi.
Ya.
Wema.
Kwema kabisa.
Uzima upo lakini.
Uzima upo, kila kitu kinapatikana.
Bwana mnyama Simba jana kunako majira ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati alitoa taarifa kwa umma na kueleza ya kwamba kuna hujuma ambazo anafanyiwa dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo anatarajiwa kwenda kucheza mchezo wao hapo baadaye majira ya saa 10:15. Taarifa hiyo umeiona?
Taarifa nimeiona, nimeifuatilia kwa umakini. Naamini viongozi wa klabu ya Simba ni watu sahihi, ni waeledi kwenye mpira wa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, sio kwa hapa tu binafsi. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwaka huu Simba kwa sababu wamezamilia ubaya, basi kuna baadhi ya watu wanataka kutuonesha ule ubaya wa wazi wazi. Sisi tumezamilia ubaya ndani ya pichi, hatujazamilia ubaya nje ya pichi, lakini kuna watu wanataka kuzamilia ubaya nje ya pichi. Hasa si hao tutadili nao. Tutadili nao. Unaambiwa siku zote akufae kwa ziki si ndo rafiki? Mpende akupendaye, asio kupenda achana naye.
Bwana Mnandi, nikusikilizishe hii taarifa kidogo ya mkuu wa mkoa, au umeshaisikia?
Haina shida. Nimeisikia.
Umesikia?
Nimeisikia.
Basi tusikize kidogo.
Sana katika mkoa huu wa Mwanza. Labda ningeelewa jambo gani? Jambo hili la kuelekea gemu kati ya Pamba Jiji FC na Simba wekundu wa Msimbazi, kwamba polisi walikwenda pale na kuleta sintofahamu, na wewe ukiwa miongoni mwa wahusika hao ili kuihujumu Simba, Mheshimiwa Mtani. Kwanza mimi ninaamini mpira utachezwa leo na mpira ni dakika 90. Sasa mkuu wa mkoa akitembea sehemu yoyote ya mkoa wake au kama ameenda uwanjani, amekwenda hospitali, haina maana kwamba anakwenda kuwahujumu wagonjwa au anakwenda kuwahujumu wachezaji wa mpira. Mimi nikiwa ofisini kwangu nimepata simu kwamba hapa uwanja wa CCM Kirumba kuna dalili za uvunjifu wa amani.
Umesikia Mnandi?
Baadhi ya makomando wa Simba wamewahold viongozi wa timu ya Pamba ambao walikuwa uwanjani wakifanya mazoezi kabla ya kuondoka. Sasa wamefunga milango yote. Watu vijana walipoona watashambuliwa, wakaamua kwenda juu VIP, wakafunga milango. Kwa hiyo makomando wa Simba wakaanza kuvunja vioo vya VIP ya CCM Kirumba, lakini baadaye pia wakaanza kuvunja ile milango. Kwa hiyo vijana wakaomba usaidizi. Kwa hiyo wakanipigia mimi nikampigia mkurugenzi wa jiji, lakini pia nikawapigia jeshi la polisi, na nikafikiri ni busara nifike eneo hilo ili kinachotokea na kinachoendelea nikifahamu, ili baadaye mambo yasije kutangazwa yale ambayo sio sahihi. Lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi likifika pale linafanya kazi yake kwa weledi na kuondoa sintofahamu ambayo imeweza kujitokeza. Kwa hiyo tumefika pale uwanjani, mtu alimisi kuingia uwanjani na wala sikuwa na nia ya kwenda kuona mazoezi ya Simba kwa sababu niko mgeni rasmi.
Matumaini utakuwa unasikiza vizuri Mnandi.
Nina haraka gani ya kuona Simba wakati leo ningeweza kuwaona kwa utulivu kwa dakika 90.
Naisikia vizuri.
Kwa hiyo kilichonipeleka ni hiyo rescue plan, na tumefika pale tukawaomba viongozi wa Simba milango ya CCM Kirumba yote imefungwa, tungeingiaje ndani? Pamoja na hayo, ningeweza kulazimisha kutumia mamlaka yangu, lakini sikuona sahihi kwa sababu kanuni na waruhusu wale kufunga milango na kufanya shughuli zao za mazoezi, na mimi sikutaka kuingia ili nisije nikaitafia. Kwa hiyo nilikuwa nje ya uwanja wa CCM Kirumba, na hata Ahmed Ally aliposema nimeingilia mazoezi, atoe kitu inayoonyesha mkuu wa mkoa na polisi wakiwa wako ndani ya uwanja wa CCM Kirumba wakati Simba wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni propaganda zaidi kuliko uhalisia. Ili baadaye tukafungua mlango wa emergency, polisi wakaingia wakawatoa, na hiyo ni baada ya mazoezi ya Simba kuwa imekamilika, wanaondoka. Kwa hiyo polisi wakawachukua wale vijana wakawakabidhi polisi kwa mahojiano, watueleze kwa nini walikaa pale wakati ni siku ya Simba kufanya mazoezi yao. Kwa hiyo hilo ni haki yangu kutekeleza wajibu wangu, kuwalinda watu wangu na wananchi.
Mnandi, tuanze kuijadili hiyo kauli sasa.
Imetosha sana.
Umeisikia?
Nimesikia inatosha sana.
Sasa Mnandi, kauli umesikia bwana ya mkuu wa mkoa.
Mimi bwana nimeisikia, na mimi jana taarifa nilivyozipata, unajua sisi kama ukiwa na simu unajua tunawekaga ile nini vibration. Simu yangu ikasikia kabisa imenasa kitu. Muda huo nikagundua kuna taarifa imeshaingia. Hata ile media ambayo imeniita haikujua ile taarifa. Lakini nilivyoanza kipindi nikatembea nayo. Nikiwa sijui kilichokuwa sababishi ni nini. Yaani chanzo nilikuwa sikijui, lakini nilivyosikia tu swala la mkuu wa mkoa kavamia na watu wake 1 2 3. Hapo siku mbili kabla tumesikia kawaida na ameandaa shilingi milioni 40 kuwapa wale Pamba wakishinda, kutoa pesa, kuahidi pesa kuwapa Timu sio dhambi. Sawa?
Kama kuatia.
Ni motisha. Lakini pia aliongea kauli kwamba Simba lazima afungwe. Unajua neno lazima, unapoleka neno lazima, lazima litimie. Yaani popote itakavyokuwa, iwe mvua, iwe jua, sawa? Lazima lifanyeje? Litimie. Kwa hiyo kauli ile pia tu ilikuwa na mashaka kwetu. Na ndio maana semaji letu la dunia lilizungumza wakati wanaenda kula na watoto yatima pale walipotoka kwenda kutoa misaada pale Mwanza. Aliongea kauli. Sawa eh? Baada ya kusikia zile kauli zimetoka kutoka kwa kiongozi mkubwa kwenye mkoa wake, alizungumza. Ni kweli wameahidiwa pesa, lakini tunachokihitaji sisi, wachezaji waingie uwanjani, wakajitume, wakacheze kwa uwezo wao, wapate matokeo kwa uwezo wao, lakini wasiende kupalamia wachezaji wetu. Tuna mechi kubwa tarehe 27. Alitoa angalizo. Kumbe kile kitu alichokuwa anakizungumza maanake kimemfikia mkuu wa mkoa, ndio ile tunaosema nini kurujuani. Imefika kwa mkuu wa mkoa. Umeona? Na ndio maana Simba wakati wanaenda jioni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, ndio hilo lilipokuja kutokea. Leo anasema kwamba alichoongea Ahmed Ally ni propaganda. Video zinaonekana blaza. Huu sio kipindi kile cha biology. Hii ni digital. Kila kitu kiganjani mwetu. Sawa? Taarifa muda ule ule imetufikia Watanzania wote na wapenda soka nje ya Tanzania. Ile taarifa imefika. Jiulize, ile taarifa inaleta picha gani? Au inaleta taswira gani? Leo umeahidi hela, lakini pia umeenda kutoa tamko kwamba timu ya Simba ikija Mwanza lazima ifungwe. Manake ile hela sio motisha.
Sio hiari, ni lazima.
Ni lazima. Jiulize, kama lazima, kuna umuhimu gani wa kucheza ule mchezo? TFF na bodi ya ligi wakae, waipe pointi 3 Pamba kama ni lazima. Waipe pointi 3 Pamba, Simba irejee Dar es Salaam. Kuna ulazima gani wa kuingia uwanjani kucheza hiyo mechi? Kama we kama kiongozi wa mkoa wako unaiamuru kwamba Pamba lazima ipate matokeo katika mchezo dhidi ya Simba, manake hakuna umuhimu wa kucheza mechi, tutapoteza muda. Sawa? Tutapoteza muda. Bodi ya ligi wakae watoe pointi 3 kwa Pamba na magoli 3, Simba irejee Dar es Salaam ili waje kujiandaa na mechi ya kimataifa tarehe 27. Kwa muono huo, hakuna umuhimu wa siku ya leo Simba kucheza ule mchezo. Lakini nashangaa bodi ya ligi walikuwepo pale jana kina Boimanda, lakini hatujasikia taarifa yao. Ilitakiwa watoke kinaga ubaga, wasisubiri masaa 72 wala 78. Haya na maana. Sababu mtu kama katoa kauli ngumu mwenye mkoa wake, unasubiri wapi? Wewe mwenye mamlaka kusimamia mpira, manake umeingiliwa kwenye mamlaka yako. Simama na kutoa tamko. Mechi hii 1 2 3. Full stop. Kuna maana gani ya kuwa kimya mpaka leo? Sasa tuseme kwamba mechi ya leo muda saizi unakaribia. Sawa eh? Muda unakaribia. Wenyewe Waswahili wanasema usiku wa deni au kai kucha. Umekucha na muda saizi unakaribia. Sawa, na yeye ametoka hadharani akikanusha zile taarifa za propaganda, sio za kweli. Kwa hiyo sisi tulizoziona kwenye vitandao vyetu vya kijamii zile za kinafiki, waloposti picha wamedanganya. Sawa eh? Sisi au wameedit. Si ndio eh? Maana mimi nitakaje pale aseme kwamba zile picha zote sio za kweli. Lakini anasema kwamba yeye alienda pale baada ya kuonekana kwamba kuna watu viongozi wa timu ya Pamba wanafanya mazoezi. Viongozi wa timu ya Pamba wanacheza namba ngapi kwenye timu ya Pamba? Eti hao viongozi wa timu ya Pamba wanacheza namba ngapi kwenye timu ya Pamba? Au ule uwanja wa kukimbia jogging? Eti walikuwa wanakimbia jogging. Itakiwa elekeze kwamba hao viongozi wa Pamba walikuwa wanaweka miili sawa.
Au ndo anacheza? Au ndo anacheza?
Wanaweka miili sawa, wanakimbia jogging. Umeona bwana? Tungejua. Lakini kutuambia wanafanya mazoezi, mazoezi gani wanafanya mule? Siku zote wasifanye mazoezi, waisubiri Simba inakuja ndio wafanye mazoezi. Alafu muda wa Simba kufanya mazoezi. Kwani Simba wanafanya mazoezi masaa mangapi? Imezidi si masaa mawili tu watakuwa wameondoka. Walishindwa nini kusubiri Simba waondoke waendelee kufanya mazoezi? Au hata asubuhi wangefanya mazoezi hao viongozi? Walishindwa. Maana huo ni mpango mkakati wa kuiondoa Simba kwenye njia, kama alivyoongea mkuu wa mkoa, Pamba lazima ishinde, iwe mvua iwe jua. Sasa tunataka tuone leo. Sawa, sasa sema lazima ishinde, na hapa kasharukaruka kukwepa hoja. Sasa tunasubiri baada ya gemu tutaunguruma zaidi. Sasa hizi tunaunguruma, tunaweka kipolo. Tunasubiri baada ya gemu.
Eh?
Ukiona imetokea tofauti, waamuzi wameandaliwa kama walivyoandaliwa mchezo wa dabi, patachimbika.
Eh?
Patachimbika. Yes, kaidi lazima ishinde Pamba na milioni 40 mezani. Sawa? Sasa tunasubiri game iishe. Tuone matokeo yataenda kutokea pale. Tukifungwa kwa halali, sasa tuko lazi. Lakini tukifungwa nje ya utaratibu kwa kauli zilizotoka za shindikizo, patachimbika. Sawa? Kama ubaya ubwela uendelee sasa kuonekana ule ubaya. Tumeficha makucha, ubaya utakuwa uonekane uwanjani. Wao si hawataki ubaya uonekane uwanjani, si ndio? Kama hawataki ubaya uonekane uwanjani, tutafanya hicho kinachotakiwa kufanywa. Ambao wao hawakitaki kuonekana uwanjani, tutakifanya. Kama waamuzi wameenda pale, wameenda kutafasiri sheria 12 baada ya sheria 17 baada ya gemu, patachimbika.
Ila kama watatafasiri sheria 17, sasa ni wakarimu, ni wapenda mpira, tutatoka pale tutakubali matokeo, umeona bwana, lakini zile kanzia ambazo zimetokea nje ya uwanja zitaenda watu wake wenye mamlaka, nadhani watazifanyia kazi. Sio jukumu letu. TFF walikuwepo, serikali kiujumla, zile clip wameziona na kauli ya mkuu wa mkoa walompa mamlaka wameiona, wameisikia. Maana wao ndio wenye mamlaka kutoa hukumu, sio sisi. Sawa? Sisi tunasubiri baada ya game iishe, tuangalie mchezo umechezeshwa kihaki au umechezeshwa kwa shindikizo la mkuu wa mkoa. Majibu tutayapata na sisi tutarudi kwenye vyombo hivi, tutaendelea kuunguruma.
Kwa hiyo tutarajie kitu cha namna gani ndani ya dakika 90 dhidi ya Pamba?
Mimi binafsi kwa timu yangu sina mashaka. Kama tuliweza kufanya umafia dhidi ya Al Hilal Tripoli pale Libya, ambaye wao wana machafuko, na tumeweza kupata sare, tushindwe kupata matokeo Mwanza? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na uhakika Mwanza uwezo kupata matokeo tunao, haina ubishi. Wachezaji hawana pressure. Kilichoongezwa kwa wachezaji wamebustiwa. Unajua chula ukimpiga teke unamuongezea safari. Yaani bora umwache apige danadana mwenyewe mdogo mdogo, ila ukimgusa namna hii yule kule kashafika Mbagala. Kutoka hapa Mwembe Yanga yuko Mbagala. Ndio hicho walichokifanya wao jana. Ndio maana tumeahidi, yeye kaahidi milioni 40. Wachangishe wajumbe wa nyumba 10, wenyekiti wa vijiji, wote wachangishe hela. Wakusanye pale ifike hata bilioni 50 au 100. Ifike pale. Umeona bwana? Sisi wale tunakufa nao. Kikubwa tu angalizo langu kama nilivyosema hapa, waamuzi wakatofasiri sheria 17. Wakienda kutofasiri sheria 12 baada ya gemu tutatafutana ubaya. Si mpaka leo tuna mauchungu na Kayoko. Hajaisha na mpaka sasa hivi hukumu yake haijatoka na hatujui hiyo hukumu itatoka lini. Watu wamepigwa faini milioni 12, lakini mwamuzi alotofasiri ule mchezo vibaya hajapigwa faini, hajapewa onyo, kuko kimya mpaka leo hii.
Na mjui yuko wapi?
Na hatujui yuko wapi.
Ameshachezea.
Na hatujui kwamba anachezesha ligi gani sasa hizi. Na kati ni mwamuzi kapitisha kuchezesha ligi kuu. Hatujui. Sasa hiki kinachoendelea na TFF kwa siku ya jana, kwa bahati nzuri viongozi wapo, wameona kilichofanyika, tunaomba majibu yapatikane. Majibu yapatikane. Mechi imechezeshwa tofauti. Tutakusanya la Kayoko, tutakusanya la mwamuzi huyu. Maana sijamjua hata jina huyu mwamuzi kwa sababu wamenichanganya toka jana, hata kufuatilia mwamuzi sijui nani. Ambaye kapewa mechi siku ya leo. Wameshindwa kutofasiri sheria. Au sisi tutadili nao. Hatuwezi kuandaa timu kwa gharama kubwa. Hatuwezi kuiandaa timu kambini inaenda inatumia gharama za ndege kwenda safari, tukakutana na kitu ambacho kistahili kwenye michezo. Hicho kitu hatuchokifurahia kwa msimu huu. Neno ubaya ubela litamfikia kila mtu. Tunaamini yeye aloamua kutumia nguvu yake ya dola kwa sababu yeye ni mwanachama wa benki, sawa? Sababu hao sasa hivi ni wanachama wa benki, sio wa club. Sawa, yeye ni mwanachama wa benki, si ndio? Sasa nguvu yake akaitumia kwenye benki, asiitumie kwenye mpira. Awaachie wenye mamlaka ya mpira waende kuendesha mpira. Na kama anataka kuitumia kwenye mpira, atoke kwenye ukuu wa mkoa, awe mwenyekiti wa Pamba. Kwa sababu angesimama kama mwenyekiti wa Pamba, tungezungumza kama mwenyekiti wa Pamba kwa sababu yupo kwenye mpira. Sio wewe unataka kusimamia mkoa wako, unaingilia mamlaka ambayo sio ya kwako. Wewe ukisema kwamba jeshi la polisi limeenda pale na mimi nimeenda kuhakikisha, wewe una mkuu wa wilaya kwenye mkoa wako, sawa? Bado vile vile una jeshi lako la polisi, sawa? Si una mkuu wa kituo wa jeshi la polisi kanda maalumu, wale wanashindwa kufanya jukumu lao mpaka uende wewe. Kauli yako haitoshi. Kwa hiyo asipotoshe umma. Sawa, dunia ipo kiganjani. Tunaona na tunajua na tunasikia. Hakuna muda wa kudanganywa. Sawa, wote tunajua. Kwa hiyo yeye akae aseme tu mimi nimeteleza kwenye hili, nimeenda kwa mapenzi yangu ya upande fulani basi. Lakini asiende tutamuelewa.
Hapo mtamuelewa.
Asiseme sio ya Ahmed Ally kaongea propaganda. Hakuna msemaji ukanda wa Afrika Mashariki, sio Tanzania tu. Hakuna msemaji Afrika Mashariki zaidi ya Ahmed Ally. Utamweka msemaji gani?
Alikamwe je?
Nani?
Kamwe.
Alikamwe simuuza nyanya chungu sokoni tu. Alikamwe muuza nyanya chungu sokoni. Nimekwambia Afrika Mashariki hakuna msemaji kama Ahmed Ally. Na huu ndo muda wake Ahmed Ally wa kulabata. Huu ndo muda wake wa kulabata. Sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tumeandaa surprise maalum kwa semaji letu baada ya mwisho wa msimu. Na mimi tutakuwa tayari tuna makombe yetu zaidi ya matatu pale. Ya ndani mawili na la nje moja. Tutafanya sherehe kubwa.
La nje lipo.
Na nje hujui kwa sababu tunashiriki mashindano gani? Au tunashiriki mashindano ya Kiamba Mkumbe? Sisi tunashiriki mashindano makubwa ya Afrika. Sawa? Ndio tuna malengo yetu makubwa huko. Kwa hiyo ndani mawili na nje moja.
Ya ndani mawili, nje moja.
Ndio hapo surprise ya Ahmed Ally mtaiona kwamba huyu kweli ni semaji la dunia, sio semaji la nchi ya Tanzania, dunia nzima. Sijaona msemaji huko zaidi ya huyu. Sasa hao wengine wanaonitajia wauza machungwa huko, achana nao. Hawajawahi kuwa wasemaji hao. Wao sasa hizi wametolewa kwenye uhalisia wao, wanaweza kuwa msemaji hao. Wache wasemee kwenye nyanya huko. Tuache sisi kwenye mpira wetu. Kwa tunamuomba bwana mkuu wa mkoa, bwana Katanda si Tanda, anaitwa nani? Saidi nani? Saidi Matanda si Tanda. Tunamuomba mheshimiwa, tumia zamana yako uliopewa kuongoza mkoa.
Usitumie zamana yako kuwagawa Watanzania. Maana huko unaenda kuwagawa Watanzania. Sababu kisemaji cha mchongo kilitaka kwenda kuwagawa watu hapo. Na wazee walisema hapo Mzinga tu kwenda kufungua tawi, akamwambia pale mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kumbe Simba huyo arudi huyo. Ile kauli ndio mule mule anakopita mkuu wa mkoa. Maana tayari unaenda kuwagawa watu, unaingia kwenye mpira unaleta siasa. Simama kwenye mpira uzungumzie mpira, ukisimama kwenye siasa simama kwenye siasa. Sawa? Jeshi la polisi tunajua ndio lenye mamlaka la kusimamia amani kwenye sehemu yoyote ambayo ina mkusanyiko wa watu, iwe kwenye mpira iwe kwenye jambo lolote. Wao ndio wenye mamlaka kusimamia amani, lakini hawana mamlaka kuingilia mpira moja kwa moja. Kuna watu wenye mamlaka yao pale. Kama wao waliliona hilo, alivyofika pale viongozi wa TFF si walikuwepo? Ina maana kama kuna mtu anapasuka humo ndani, viongozi wa TFF hawajui? Si wataandika zile taarifa? Shida iko wapi mpaka wewe uvamie? Kwa hiyo binafsi ametukosea sana kwenye hili, lakini walompa zamana naamini wao ndio watajua wamfanye nini. Lakini tunachokiahidi sisi, kauli aliongea sasa ndo tunakufa nayo kwamba Pamba lazima ashinde na milioni 40 iko mezani. Sawa, umeahidi hela na kauli ngumu pia umetoa. Tunasubiri game imeisha. Pamba kweli amepata matokeo kwa vile ulivyozungumza. Bwana kwa sheria 12 baada ya 17. Bwana hizo sheria tano zilizobaki tutadili nazo. Hizo sheria tano zilizowekwa mfukoni tutadili nazo.
Utazindua na zile za Kayoko.
Tutazindua na za Kayoko, tutakusanya na ile. Alafu tutapambana. Tutajua wale walombuguzi Kayoko awape matokeo wale viamba mkumbe. Sawa? Na huyu aliotoa kauli kwa Pamba tutakusanya, tutafanyia kazi. Sababu nchi hii sio ya wale waliobeba mwenge kopi. Unajua kuna watu kinachowadanganya ule mwenge. Sawa, ule mwenge kopi ndio unawapoteza watu kwenye ramani. Wewe umekaa gorofani umeshushwa. Unataka kurudi gorofani kwa kubeba wakati miguu ishavunjika. Wewe tulia riziki kitako. Sawa, tulia sasa tukutafunia wewe ule. Sasa kuna mtu anataka kumlazimisha mrudishe juu, unamrudisha kwa njia gani? Wewe ushakuwa riziki kitako, tulia chini. Subiri tukutafunie wewe ule. Wewe uko chini unataka ufike kule juu unafikaje? Wa chini atabaki kuwa chini na wa juu atabaki kuwa juu siku zote. Kwa hiyo tunaomba Pamba muingie kwa nidhamu. Leo kama sheria 17 zitachezeshwa pale na wale waamuzi waliopewa zamana, leo mnakula chuma 8. Kabla tujaenda kukutana na wale wauza mboga kutoka huko Angola, tunaanza na nyinyi wale mapamba, tutawamaliza. Tutabeba magunia ya pamba tunarudi nayo Dar es Salaam. Ndugu zetu wana haki ya kupata mablanketi. Mablanketi yanatengenezwa na pamba. Tunabeba pamba, tunakuja kutengeneza blanketi, maana baridi linakaribia. Pale juu kuna baridi kali sana. Tuchukue magunia yetu 100 ya pamba hapo, tuje tutengeneze pamba, wachezaji wetu wanalia baridi kali sana. Kwa hiyo mmetupa magunia hapo, tuje kutengeneza mablanketi. Tutawakanda. Hatuwezi kuacha salama siku ya leo.
Bwana Mnandi,